Napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa ushindi huu niliopata siku ya leo. Niliweka dhamira ndani ya nafsi yangu kwa nikifanikiwa kupata ushindi siku kama hii ya leo, basi nitasilimu rasmi na kuweza kuwa Muislamu, na nilipenda kuweza kusilimu nikiweza kumaliza fight yangu na kupata ushindi.
Haya, kwa mantiki hiyo tukiwa mashahidi kwa pamoja baada ya ushindi wa Richard Mtangi, kwa pamoja nataka tulijue hilo na twende katika utaratibu ambao sisi wenyewe inatakiwa ufanyike. Mwenye kutaka kusilimu asilimishwe kwa sababu ametaka kwa nafsi yake, na tumuombee kheri Mwenyezi Mungu amjalie katika utaratibu ambao anauingia kwenye maisha ya dini kamili, aende akajifunze, afaidike na iwe ndo nuru yake ya kuweza kuwa mpaka bingwa wa dunia. Kwa pamoja sasa utarudia maneno ambayo nitasema. Sema ashhadu an la ilaha
Ashhadu an la ilaha
illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah.
illallah wa shahadu anna Muhammadu Rasulullah.
Nashuhudia
Nashuhudia
na kutamka kwa ulimi
na kutamka kwa ulimi bila kulazimishwa ya kwamba Mola apaswaye kuabudiwa kwa haki ni Allah na Muhammad ni mtume wake.
bila kulazimishwa ya kwamba Mola apaswaye kuabudiwa kwa haki ni Allah na Muhammad ni mtume wake. Kwa pamoja nasema na natamka kwamba Isa ni mtume wa Mungu na wala si Mungu.
Kwa pamoja nasema na natamka Isa ni mtume wa Mungu na wala si Mungu.
Haya, tunarudia ashhadu an la ilaha illallah
Ashhadu an la ilaha illallah
wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah.
wa ashhadu anna Muhammad Rasulullah.
Takbir.
Takbir.
Allahu Akbar. Karibu mwanangu.
Ni ushindi wako wa pili mfululizo huu toka ulivyompiga yule alikuwa ni Mfilipino, lakini pia leo hii tena unakuja kuiheshimisha Tanzania. Nini ambacho kimekuwa ni siri ya mafanikio kwako kutokana na ushindi huu?
Cha kwanza niweze kumshukuru Mwenyezi Mungu na pia vile vile nishukuru management yangu ya Mafia Boxing Promotion kwa kuniweka kambi. Naamini kufanya vizuri ni mazoezi. Kwa hiyo nimefanya mazoezi vizuri na hatimaye nilichokifanyia mazoezi ndicho nilichokifanya.
Mheshimiwa Tale anasema leo umekamata kondoo, umepiga vibaya mno.
Unajua siku zinatofautiana. Kuna sometime game inakupalia, sometime kama hivyo mtu ameingia kwenye mfumo.
Unatuahidi nini Watanzania kutokana na mafaiti haya ambayo unapigana, lakini pia kuelekea na mapambano yako ya mbele yanayokuja?
Niwaahidi tu ushindi, nitaendelea ya.
Kuna mtu unamtamani?
Ya, natamani wapo kwa sababu kutokana siwezi kupigana mimi mwenyewe, lazima nipigane na watu. Kwa hiyo ikitokea kuna mtu nastahili kupigana naye nitapigana naye.
Kwa hiyo yeyote aje.
Ikitokea mtu anastahili kupigana na mimi nitapigana naye.
Asante sana.
Asante.
Hello.
Hello, how are you, sir?
I'm good. Congratulations for the fight, but sorry for the loss. How are you feeling about it?
My loss is, for me, because I have a loss before, I lost before. I learned a lot, you see, and also it was my first time to fight upside. This thing for to lose here, it means like I can get more experience. But for me, I win the fight, but the judges didn't see the same. But now I have to go to gym and to fix my mistakes and also to speak my camp.
Is it the first time to be in Tanzania or you have been here before?
Yes, it's the first time.
It's been the first time. But for the loss that you got today, what are your plans for the next bout, for the next fight that you are going to fight?
For now, I have to go to home and then get rest and then stay with my camp. And then for another game, I'll here with my camp.
The thing that you like in Tanzania?
After this loss, I won't say anything, bruh. I won't say anything. I won't say anything. And also I want to say thanks to my sponsors. Shout out to my sponsors. Someone who sponsored me, Brett Allen, WBC African Warriors, and also some homies, Brotherhood from here. They call him Saddam.
And also for my brothers, this is my fellow brother from South Africa, from is here, and also I know him from South Africa.
On behalf of other Tanzanians, I would like to welcome you again here once.
To come here again, to fight here again. I know I won't again. I won't.
You won't come again?
I won't come again.
Why?
Because here, the promotion or the officials, they not grooming boxers, and also here, when you come here, you come for losing. Yeah. So here I was thinking to show the people for boxing, but the fans, they won't see me no more.
Okay, congratulations and I wish you good luck.
I'll thank you, my brother.
Thank you so much.